Kwa hiyo ni nafsi kwa nafsi.
Wewe ni nani unahoji mamlaka hii?
Dunia inahitaji balance. Na hicho unachokifanya ni kosa ambalo litakugharimu wewe pamoja na kizazi chako.
Lakini sikuona ishara.
Wewe jukumu lako ni kusubiri na si vinginevyo.
Sawa, lakini umechelewa.
Sarafina Michael Kibadeni. Utapata mtoto. Twaiata Oilers. Na atakuwa katika sisi.
Salio, salio, salio. Unawaza sana, natamani fichua vilofichwa, inashinda. Salio, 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 salio. Najua kuna mengi unatamani kufanya na una salio. Najaribu unafeli, usichoke, pambana. Please fanya miujiza, God fanya miujiza, mbele sioni kote giza, safari ngumu kumaliza. Nipe support nesi kulosti ndani ya giza nene, na windwa na ghosti nesi mikosi, nipe hiyo njia nipenye. Please fanya miujiza, nipe support nesi kulosti ndani ya giza nene, ndani ya giza nene. Shikamo.
Naendelea na nini hapo?
Nachola chola vitu fulani hapa.
Vipi, mbona pale sioni maji?
Huku umetawala nyumbani,
Nilisahau.
kuna amani,
Sasa unawaza nini Goodluck?
nyumbani kuitafuta amani. Unajua nachowaza mzee, kuna siri unanificha.
Siri gani hiyo Goodluck?
Yo misoto nayo.
Nimekulea kupitia hizi biashara. Na ndio nimeona sasa wewe upate na uzoefu wa kuagiza bidhaa ili tuweze kuuza. Sasa unataka kuniangusha. Kwa nini Goodluck? Unasema siri. Siri una mawazo gani? Imekuwa ni mara kadhaa sasa ukishusha mzigo kwenye gari unasema umesahau kununua kitu fulani. Kuwa makini na biashara. Hapo ulipo sasa hivi umeshakuwa kijana muelewa. Usitengeneze uvivu kwenye biashara. Na mimi nakuelimisha hivyo kwa sababu ni kijana wangu. Kwenye biashara ni lazima ufuate utaratibu ulivyo. Mbona nimekufundisha muda mrefu? Leo umekwama wapi?
Halo. Hapa dukani kwa mzee Mashaka hapa. Mmeshusha soda, nilisahau kuwaambia mshushe na maji. Kwa hiyo mnaweza kuniletea? Nataka maji makubwa katoni 7 na maji madogo katoni 10. Tashukuru ikiwa saizi. Asante.
Unajua muda ndo rafiki na ni adui wa kweli.
Usafiri ndo shida.
Mkataba wako nimeshauandaa, sijui unaweza kuupitia.
Mimi ni msanii aliyebeba ndoto kubwa, so naongeza bidii ndo niwe msanii mkubwa. Kwenye hii tasnia shakutana na makubwa, chana na kutoa goma kali ukute limeibwa. Umaskini na kukosa mtaji inanivuruga, hapo bado na wasanii wengine wanakuroga. Hapa Bongo mziki na kiki ndo inanoga, kuna mambo hawezi kufanya kama ni moga. Najua nitaweza kumudu kankitoka, ila sasa changamoto ndo zinafanya nachoka, iwe mchana usiku sialala, nkusota nikiamini nitatimiza ndoto zote nazoziota. Watu hawanielewi, wananiona kaa chizi, sina misha kueleweka, kila time na sizi paka na baby maka nikimbia kaa mwizi, anaamini kuwa siwezi kumudu saa hizi. Kina kirefu hiki na bado napiga mbizi, napiga kazi na haso, waache waone easy. Barano kwa takuja chill na kina breezy, outfit ya kinyama chini Nike ya mayizi. Yeah, maana mimi ndo mziki na mziki ni mimi, kutoka kimziki ni mziki, mziki ni mchichi mchichi, la mimi ndo mziki mziki.
Okay, Maisha, mkataba umeuona, ni uprinti
Mkataba nimeuona, ila kuna vitu ambavyo sijaridhika navyo.
vitu gani
Mimi kama msanii natakiwa kuwa na usafiri. Kama unavyoona nimekuja hapa nimechelewa. Kitu kingine natakiwa kuwa na bodyguard kwa ajili ya usalama wangu.
na kingine?
Kingine ni dancers kwa ajili ya show zangu ninazofanya pamoja na sehemu ya kuishi.
Okay, sawa, nitafanyia kazi.
Alafu manager, naomba next time nikija nikutane na mwanasheria.
Maisha, huu mkataba nimeuandaa nikiwa na mwanasheria. Ni leo tu hayupo kwa sababu amepata dharura.
Okay. Basi mimi nikuache niende.
Hamna shida, leo sitakutoa kwa sababu niko bize bize hapa, kuna vitu nafanya.
Aya, poa, tutaonana.
Okay, bye.
Njoo. Njoo ingia mwanangu ukae. Kaa hapo tuongee. Haya mwanangu, mbona shangaa vipi? Nimekuita mwanangu nisikilize. Sawa. Umenisikia lakini?
Hamna, nimekusikia.
Nimekuja kukabidhia vitu alivyonipa babako na kukabidhia kwa sababu muda mwafaka umefika.
Umenielewa? Hivi ndio vitu vilivyoacha babako. Muda mwafaka ndio umefika.
Mimi. Hivi unipe mimi?
Kwani kuna tatizo gani po mwanangu? Ni hiyo briefcase na hiyo fimbo.
Unipe mimi?
Ndiyo. Kwani unaposhangaa mwanangu ni nini? Maana ilikuwa iwe isiwe lazima ukabidhiwe hivi vitu. Hii fimbo hii ishike mwanangu, hebu shika. Shika mwanangu hii fimbo. Shika hata hii fimbo. Shika po, unanichelewesha. Po, una nini?
Iweke kwanza hapo.
Shika, usinicheleweshe mimi na kazi zangu.
Weka hapo chini kwanza.
Hiyo fimbo umeiona? Hiyo fimbo hii na hii briefcase hii ndo alionipa babako nikukabidhishe.
Hiyo briefcase ina nini?
Sijajua mwanangu. Na tangu nimepewa na babako sijaifungua. Hivyo unavyoviona vimeviweka ni hivyo hivyo. Hiyo fimbo na hiyo briefcase. Ila sasa nisikilize kitu moja. Na kukabidhi hivi vitu. Haya mambo ndani kwangu sitaki.
Tena.
Ehe.
Aya.
Tajua mimi nishakukabidhisha, umevibeba umeenda navyo wapi mimi sijui. Ila kwangu sitaki. Mambo mengine tajua mbele ya safari. Ila kikubwa nimetimiza jukumu langu nililopewa na baba yako.
Oa, sogea hapo nipite, sogea hapo nipite.
Hiyo ni nini?
Oa, sogea hapo.
Ugomvi umetawala nyumbani, vita hakuna amani, unawaza ntoroke nyumbani kuitafuta amani. Changamoto nazopita ndo zitafanya we shujaa. Hiyo misoto nayopita ndo dalili za usta, na maswali yamejaa kwa kichwa, unawaza sana, unatamani fichua vilofichwa, inashinda salio, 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 salio.
Hatuna muda, hatuna muda. Jitahidi ujijue mapema wewe ni nani, ili tuweze kulipiza kisasi. Umenisikia? Umenisikia?
Kama siara hivi. Hapo. Ah, mwanangu. Yaani hata siamini yani. Sema da. Kwanza navuta bonge la mjengo. Hakuna kama Po. Po, hakuna kama wewe. Ah. Nimetoboa mwanangu aisee. Hapo tuliza akili. Yanapo tuko utulie. Zile kama mali nataka uzipangilie. Alafu unanunua bonge la mjengo mwanangu. Ah. Alafu nataka ninunue gari yangu kwanza moja ya unyama kwanza hiyo. Bonge la mjengo. Hapo sasa si ni pisi nazo, sema mimi si mtu wa pisi. Sasa hapo unachukua gari gani? Eh? Si ni BMW, Subaru hiyo. Po po po. Aha. Mzee Mungu. Huyu mzee sio bariki kwa aliko, sio atabarikiwa. Lakini
Emshika usinicheleweshe mimi na kazi zangu.
weka hapo chini kwanza.
Hiyo fimbo umeiona? Hiyo fimbo hii na hii briefcase hii ndo alionipa babako nikukabidhishe.
Hiyo briefcase ina nini?
Sijajua mwanangu, na tangu nimepona babako sijaifungua. Hivyo unavyoviona vimeviweka ni hivyo hivyo. Hiyo fimbo na hiyo briefcase. Ila sasa nisikilize kitu moja. Na kukabidhi hivi vitu. Haya mambo ndani kwangu sitaki.
Tena.
Ehe.
Aya.
Tajua mimi nishakukabidhisha, umevibeba umeenda navyo wapi mimi sijui. Ila kwangu sitaki. Mambo mengine tajua mbele ya safari. Ila kikubwa nimetimiza jukumu langu nililopewa na baba yako.